Mtoto mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja ameuawa baada ya kuvamiwa na kundi la nyani kutoka hifadhi ya taifa ya Gombe iliyopo wilayani Kigoma mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amesema tukio hilo limetokea katika kijiji cha Mwamgongo kilichopo karibu na hifadhi ya Gombe, ambapo mama mzazi wa mtoto huyo alinyang'anywa mtoto na nyani hao akiwa nyumbani kwake. Taarifa yake Ari Dreams TZA Kigoma imesomwa nami Matias TZA.
Kwamba tarehe 18 mwezi wa 6 2022 majira ya saa 9 za mchana huko kijiji cha Mwamgongo wilaya ya Kigoma, kundi la wanyama aina ya nyani lilimvamia mwanamke mmoja aitwaye Shaima Faya. Huyu ni mua na miaka 20 na mjasiriamali, na huyu Faya alikuwa na mtoto wake mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja aliyejulikana kama kwa jina la Thuhaiba Idi. Kundi hilo baada ya kumvamia mwanamke huyu lilimtishia na hatimaye liliweza, nyani mmojawapo aliweza kumpora hicho kitoto kichanga na hivyo akaanza kukimbia naye porini. Mama mzazi huyo aliweza kupiga kelele kwa kuomba msaada, na wananchi walipofika kweli waliweza kuwafukuza nyani wale, lakini waliweza kumwokoa mtoto yule ambaye tayari alikuwa amejeruhiwa sehemu za kichwani na shingoni. Kwa bahati mbaya sana mtoto huyo amefariki dunia. Hili ni tukio linalovuta hisia za wananchi, lakini pia wito wetu kwamba kwa watu wanaokaa karibu na hifadhi za taifa na hasa kule Gombe, wachukue tahadhari ya wanyama wakali.